Kwenye hii video nitakuelezea kazi za hizi button za haya maneno pembeni hivi yanafanya kazi gani. Kwa mfano hii post, stats, comment, earnings, campaign, pages, layout, themes and settings. Nitakuelezea kwa ujumla maana ya kila neno kwenye blogger linafanya kazi gani. Tunaanza na hii blogger. Blogger hii ukiklik kwenye blogger hapo utarudi homepage. Ni homepage ya blogger, kwa hiyo itakurudisha mwanzo. Sawa? Kwa hiyo ngoja load kidogo hapo. Hii itakurudisha mwanzo, kwa hiyo umejua. Hii button hapa chini, hichi kitu kinacho scroll down hichi ni kinakuonesha blog zako zote ulizonazo kwenye email hiyo. Kwa hiyo kwenye blog moja unaweza kuwa na email nyingi hata zaidi ya 10. Kwa hiyo ili kwenda kwenye blog nyingine unatakiwa utumie hichi kibutton unachokiona hapa. Hii post inamaanisha sasa zile makala ambazo unaandika kwenye blog yako. Kwa mfano sasa hapa nitakufundisha pia namna ya kuandika makala kwa video inayokuja nitakufundisha namna ya kuandika makala ya mwanzo na namna ya kuanza kutengeneza post katika blog yako. Sawa. Hii stats hapa inakuonyesha, hii stats ni kifupi cha statistic. Kwa hiyo inakuonyesha namba ya watembeleaji katika blog yako. Kwa mfano itakuonyesha kwamba namba ya page views wa siku hiyo ni wa siku hiyo, page views wa today, itakuonyesha page views wa month, yesterday na nini. Kwa hiyo kila siku, wiki, hapo utapata takwimu zote za watembeleaji wanaokutembelea. Pia utaona wanasoma zaidi posti gani, kwa hiyo utajua kwamba ni habari gani nzuri ambayo imepata wasomaji wengi sana. Hapa kwenye traffic source utajua kwamba mtembeleaji aliyetembea blog yangu ametokea wapi. Kwa mfano kama uliposti habari yako Instagram, utajua kwamba huyu alitokea kwenye bio yangu ya Instagram. Kama uliposti habari yako Facebook, utajua kwamba huyu alitokea Facebook. Na pia unaweza ukajua kwamba alitokea Facebook kwa kutumia kifaa gani. Ametoka Facebook kwa kutumia simu au ametoka Facebook kwa kutumia kompyuta, ametumia tablet. Hii ndio sehemu ya kukwambia. Pia kwenye audience hapa utajua kwamba aliyekutembelea ametoka nchi gani. Kwa hiyo utajua kwamba aliyekutembelea ametoka Marekani, ametoka Tanzania, ametoka China, wapi. Blog yangu inaongoza kwa kutembelewa na watu wa wapi, watu wa China, watu wa wapi. Hiyo ndio sehemu yenyewe. Sawa. Kwenye comments hapa ni kama mtu kaacha comments kwenye blog yako. Sawa. Kama mtu kaacha comments kwenye blog yako utaikuta hapa. Sawa. Na kama kaacha comment ya matusi na nini, yale maneno ambayo umeyazuia kwenye yasitokee kwenye blog yako, hapa ndo mahala pake kwenye spam. Sawa. Sasa hapa sehemu ya earnings, hii sehemu ya earnings ni kwamba uzuri wa blog na AdSense ni vitu viwili ambavyo vyote vinamilikiwa na Google. Sasa hii ni sehemu ya earnings. Hii sehemu ya earnings ni ile sehemu ambayo inakusaidia wewe kuingiza kipato kwa kutumia blog yako. Sawa. Sasa hii ni sehemu ambayo utaconnect blog yako na Google AdSense. Google AdSense ndo ni branch yao ambayo ndo hiyo inahusika kwa matangazo ya online na inalipa publishers. Sasa kwa mfano wewe ni publisher, blog yako ina watembeleaji wengi na nini, basi hii ndo sehemu ambayo itakusaidia kuweka matangazo na nini na kudesign layout kabisa yani ya blog. Sawa, ya matangazo. Lakini hii sehemu ya campaign hapa ni kama wewe unataka upromote content yako. Unataka upromote content yako kwamba labda unataka habari zako ziwafikie watu wengi. Kwa hiyo hii ndio sehemu yake kwamba hapo ndio sehemu ya kwamba unaweza uka promote kwa kupitia AdWords. Kwa hiyo ile habari yako itaonekana zaidi Google pale, Google search na nini. Hii sehemu inayofuata hapa, hii ni pages. Kwamba hii ni page. Sasa hii page yenyewe inafanya kazi kwamba kwa mfano unaweza ukaadi page kwenye blog yako. Kwa mfano hapa tunaweza tukaweka page hapa, tukaweka page maeneo haya, page kwamba mtu akifika sehemu hii umemwekea tu kwamba hapa ni music peke yake, au hapa ni udaku peke yake, au hapa ni nini peke yake. Sawa, hiyo ndo sehemu, hiyo ndo maana ya pages. Ni page, lakini hiyo page inatumika zaidi. Unaweza ukaweka pia ni page tu ambayo unaweza ukaibadilisha kwamba hii page tunaweka kitu kingine tofauti, kwamba unaweka labda maneno tu peke yake, au unakuwa umeelezea kitu fulani peke yake kwenye hiyo page. Baadaye nitakueleza jinsi hii page inavyofanya kazi vizuri. Sasa hii sehemu ni layout. Hii inayofuata hii sehemu inaitwa layout. Layout hii ni namna ambavyo zile gadgets zinakuwa zimepangwa kwenye blog. Yani kwa mfano hii inakuonyesha sehemu gani, hapa itakaa jina, hapa itakaa search, hapa tutaweka sijui popular post, hapa tutaweka nini. Yani inakuonyesha kwamba ni mpangilio wa blog yako unavyoonekana. Sawa. Hii tutaitumia sana baadaye nikiwa nakufundisha namna ya kuadd vitu mbalimbali, namna ya kutoa, na kama hapo unavyoona ndo hivyo. Hapo nimekwambia sidebar, sidebar inamaanisha upande wa kushoto na nini. Nitakuonyesha vyote hivi katika video zinazokuja. Sasa cha kingine ni hii theme. Sawa. Theme hii sasa, hii theme hii hapa ndo kodi zile zinazotumika sana hizi ni kodi ambazo pia zinahusika kwenye namna ambavyo template ya blog inaonekana, namna ambavyo template ya blog pia inafanya kazi. Sawa, hii ndo hii sehemu ya edit HTML ndo hapa, ndo hii sehemu ya theme. Sasa kwenye kurekebisha vitu vingi sana pia tutatumia hii katika video zinazokuja. Utanielewa tu baadaye kama utanielewa sasa hivi hii inafanya kazi gani, sawa. Lakini hii ndo imebeba kabisa muonekano wa blog, imebeba kabisa muonekano wa blog. Pia kuna hii sehemu ya settings. Hii sehemu ya settings sasa inahusika na mipangilio yote ya kwamba unataka ubadilishe jina, hii ndo hapa. Unataka umuongeze mtu mwingine katika blog yako mwe mnafanya naye kazi, ni hapa. Sawa. Hapa kwenye basic hapa title ndo ile title ya blog. Kwa mfano kama unataka kulibadilisha ndo unakuja hapa. Description hapa ndo sehemu ambapo unaandika kwamba blog yako kwa kifupi, kwamba blog yako inahusu nini, ndo unaandika hapa. Privacy hapo utachagua kwamba mtu akisearch kwenye Google, je, blog yangu ionekane, au akisearch kwenye Bing. Kwa hiyo ni zile search engine zote au search engine. Kwa hiyo uta set hapo kwamba bwana, mimi nataka hii mtu anayekuja kwenye blog yangu ni yule tu mwenye link ya hii blog, ni wewe. Blog address kama nilivyokuambia, hii ni sehemu ambayo unaweza kubadilisha. Kwa mfano sasa hivi hapa hii blog tumeita teknolojia 360.blogspot.com, unaweza kaedit pia kama jina lako unaona ulipendi, jina ambalo blog yako linayo unaona ulipendi, pia unaweza kaedit ukaweka jina jingine. Lakini hii sehemu inayofuata kwamba ni set up a third party URL. Kwa mfano hutaki ile neno blogspot, unataka tu jina lako liwe blog yangu.com, hutaki kuwa kwamba blog yangu.blogspot.com. Kwa mfano mimi hapa nisingekuwa nataka hii, ningetaka tu iwe my teknolojia 360, kutoa hii blogspot. Sasa hii ndo sehemu yake, hii ndo sehemu ya kuset custom domain, kwamba ni lile jina ambalo unataka liwe lina .com, liwe lina .net, liwe lina .nini, .org, zipo za aina nyingi, .tz, nini. Baadaye nitakufundisha sana kwenye namna ya kuweka hizi custom domain vizuri, naamini utanielewa. Usiache tu kusubscribe hapo chini, sawa. Hii ni forwarding address pia tunakuja hapa, mengine tutaelewa kadri tunavyozidi kwenda. Pia mwishoni hapa kuna blog authors. Kwa mfano wewe hapa unataka umuadi mtu mwingine mwe mnachangia naye kuposti vitu kwenye hii blog. Sasa hii hapa ndo sehemu yake. Alafu pia kuna blog readers hapa. Sasa hapa unachagua kwamba hii blog iwe public. Kuwa public ni kwamba kila mtu anaiona, kila mwenye address anaiona, au kila anayejua anaiona, sawa. Lakini pia unaweza kaedit hapo kwamba ukaifanya blog yako iwe private. Private inaonekana kwa wale wachangiaji, yani wale wanaoandika tu, wale waandishi tu wa hiyo blog. Kwa mfano mnaoandika hiyo blog mko watu 10, basi itaonekana kwenye watu 10 tu kwa kupitia email zenu hizo hizo. Kuna private only to these readers. Kwa mfano hapa unaweza kutumia hii feature kwamba unataka mtu fulani tu ndo awe na uwezo wa kuona blog yako pia kwa kupitia email yake. Hapo unaweza ukaadd jina lake hapa, ukaadd email yake hapa, I mean, na yeye kwa kutumia email yake yeye peke yake ndo anaweza kusoma kitu ambacho umeandika wewe mwenyewe na wale wenzako mnaochangia nao katika blog. Basi hapa nilikuwa tunakuelezea namna ya kila button inavyofanya kazi. Tukienda hapa, tukienda nahisi zimeisha. Sema hapa kuna reading list, kuna reading list. Hii reading list hapa ni kwamba wewe hapa umefollow blog gani. Kuna blog ambazo unaweza ukazifollow pia kwa kupitia blogger. Sasa zile blog ambazo umezifollow vitu vyote utavikuta hapa. Pia Kuna blogger wenyewe huwa wanatoa updates zao ambazo huwa wanaona kwamba zinafaa kusoma na blogger wengine wote wanaotumia hii blogger. Kwa hiyo huwa wanaziweka hapa. Kwa mfano hii Blogger Buzz ndio hii inatumika sana kutoa habari za blog. Kwa hiyo kama kuna kodi zinakuwa zimebadilishwa au nini, habari zake ndio utazikuta hapa. Lakini cha muhimu sana hapa sisi tutakuwa tunacheza sana kwenye hii post, tutacheza kwenye post, tutacheza kwenye layout na theme kwenye hii study yetu ambayo tunaifanya sasa hivi ya blog designing. Sasa hii nimekuelezea namna ambavyo nimekuelezea buttons hapa zinafanya kazi gani. Sasa video inayofuata nitakuelezea namna kwanza ya kuandika post yako ya kwanza kwenye Blogger. Sawa. Kwa cha kufanya, bonyeza subscribe hapo chini, subiria hiyo video namalizia kuirekodi sasa hivi. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, fanya hivyo sasa. Na nakukumbusha tu kwamba usiache kuniachia maoni yako hapo chini kwenye comment box, niandikie au niandikie ungependa baada ya blog designing nielezee nini. Sawa, au kama una tatizo limekusumbua siku nyingi la kompyuta na ungependa kujua ufumbuzi wake kwa njia ya video kama hii, usisite kuniachia maoni yako hapo chini. Karibu.